Kama anaendana. Dishan. Mr. Right, sogea mbele.
Hivi ni huyo maana usio kaniambia nina makengeza.
Ah, ndo huyu, ndo huyu.
Sasa hapo Dishan alisemaje? Masharti yake unayakumbuka?
Masharti yake nayakumbuka. Dishan na masharti magumu.
Ana masharti magumu huyo.
Cha kwanza mtu kitu. Dishan. Haya ndio jambo limekuangukia ndugu yangu.
Hapo kazi kwa Mr. Right, kumbuka. Hapo Mr. Right amalize tu.
Kaka, ndio huyo hapa.
Naam, naam.
Una dakika zako, una dakika yako moja.
Sawa, Dishan mambo?
Safi.
Uko poa?
Ah, wewe usipate shida, mimi nakuwekea.
Uko poa Dishan?
Niko poa.
Dishan, unajua katika wanawake wote ambao nimeona hapa, mimi nimetokea kuvutiwa na wewe na naona kabisa wewe ni wife material kwangu.
Ni vizuri kwa upande wako pamoja na machaguzi, lakini sasa Mr. Right, mimi nina vigezo vyangu.
Vigezo sio shida mami, ni kuelewana tu. Siku zote naomba makubaliano ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi niko tayari na vigezo vyako, nimekulizia wewe na shida zako na raha zako na kila kitu chako. Nakupenda mami.
Kwanza mimi Mr. Right nina mtoto.
Ni sawa na wewe Mr. Right?
Malizia, malizia, malizia vigezo vyako kwanza, then nitakujibu mimi.
Nina mtoto, alafu mimi kwa wanaume ambao nawapenda, napenda mwanaume mrefu.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mfupi.
Ndio.
So kupendana na mwanaume mfupi na hisi naweza nikazaa.
Sawa, naomba nijibu kwanza kwenye hivyo vitu viwili alafu tutaendelea. Kwanza kabisa kuhusu swala la mtoto, mtoto wako ni atakuwa mtoto wangu kwa sababu sisi sote ni ndugu. Binadamu sote sisi ni ndugu. Kwa sababu nimekupenda wewe, unaambiwa penda boga, penda na ua lake. Kwa hiyo mimi niseme tu niko tayari. Na kwenye swala la ufupi, mimi na wewe sioni kama ni pointi kwetu. Niseme tu mimi niko tayari, na kwenye swala la ufupi kwamba mimi mfupi na wewe mfupi tutazaa watoto wafupi sio pointi muhimu sana. Pointi muhimu ni kwamba nita afford kila kitu kwako, nitakufanya uwe na furaha kwenye ndoa yetu, nitawajali wazazi wako, utaishi vizuri, utakuwa na amani kwenye mahusiano yetu, nitakushirikisha kwenye biashara zangu, nitakuweka kipaumbele kwenye mambo yangu yote. Kwa hiyo naomba Dishan usinikatalie, nimekupenda, nitaendelea kukupenda.
Hello Mr. Right Season 6. Usione so.